Kiu na hamu ya mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, na najua wote wanatamani kila mara kuweza kuyaona mafanikio ya klabu yao. Ilianzishwa mwaka 1936, ikiwa ni mwaka mmoja tu mara baada ya klabu ya Young Africans kuanzishwa mwaka 1935. Hawa ndo wakongwe hapa nchini. Simba imekuwa kwenye rada na mabadiliko kwa miaka ya hapa karibuni. Kwa miaka yote hiyo ilikuwa ikiendeshwa kwa njia ya wanachama, lakini kwa sasa hivi iko chini na kwa asilimia 49 chini ya Mohamed Dewji ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, lakini pia akiwa ni mwanachama wa klabu hiyo, ni shabiki kindakindaki, na yote haya ameweza kuionyesha ikiwa ni pamoja na kila anachokifanya kwenye klabu hiyo, ikiwa ni kama sehemu ya mabadiliko kwa miaka yote iliyopita. Sasa hivi Simba wanamiliki uwanja wa Mo Simba Arena pale Bunju B, nje kidogo ya jiji hili la Dar es Salaam. Moja kati ya vitu pia ambavyo vinafanya kuendelea kuwa kwenye rada nzuri sasa hivi Simba ni pamoja na mazingira mazuri ambayo wachezaji wametengenezewa, na mafanikio makubwa yameanza kuonekana kwa muda ambao tayari timu hiyo imepata mabadiliko, ikiwa ni pamoja na aina ya wachezaji ambao wanao. Kupitia ukurasa rasmi wa mtandao wa kijamii wa Mohamed Dewji ameweza kuandika taarifa rasmi na ameandika hivi, namnukuu hapa: Simba Sports Club imeorodheshwa kati ya vilabu bora 20 vya mpira wa miguu barani Afrika. Lengo letu ni kuwa kwenye 10 bora ndani ya miaka mitatu. Simba Sports Club Tanzania imeorodheshwa kati ya vilabu 20 vya mpira wa miguu bora vya mpira wa miguu barani Afrika, lakini lengo la Simba na uongozi kupitia Mohamed Dewji ni kuwa kwenye 10 bora ndani ya miaka mitatu ijayo kuanzia sasa. Hii ni moja kati ya taarifa ambayo najua kwa wanasimba imekuwa na mguso mkubwa sana, ikiwa ni pamoja na mafanikio makubwa ambayo wengi wao wanatamani kuweza kuyashuhudia, ikiwa ni mwendelezo wa kile ambacho baadhi ya wanasimba watamani kukiona kama sehemu ya fahari na furaha ya uwekezaji ambao umewekwa chini yao. Timu hii imekuwa kwenye mafanikio makubwa kwa muda mfupi, kwa kipindi hichi ambacho tumekuwa tukifuatilia na kuendelea kuwa kwenye rada hizi kubwa, na moja kati ya kitu ambacho kila mmoja wetu anatamani kukishuhudia pia ni klabu kutoka Tanzania ikiwa inatikisa kwenye soka la bara la Afrika kwa jumla na baadaye pia Afrika kwa ujumla kuweza kugusa na kukutana na klabu kama Al Ahly. Imeweza kufurukuta na kuwa kwenye listi ya klabu hizi kongwe na kubwa ambazo kwa kiasi kikubwa naamini zina mguso mkubwa zaidi, na ni moja kati ya vitu pia ambavyo kwa kiasi kikubwa natamani kuziona kwa umakini na kuweza kuona kwa kiasi gani hali halisi ya klabu ambazo zipo na kuwa katika namba 20 pia kwenye klabu zote hizi. Ukizungumzia klabu kongwe TP Mazembe, Al Ahly, zipo klabu nyingine mbalimbali, AS Vita, J Saur na klabu zingine ambazo zinatikisa sana huko ulimwenguni ambazo Simba imecheza nazo kwenye klabu bingwa barani Afrika, na kwa kiasi kikubwa iliweza pia kuweza kuzigusa na hata kuweza kuzisukuma sukuma na kuweza kuzifikia kwenye zile rada ambazo klabu zingine zipo mpaka kuweza kutajwa. Manake yameonekana mafanikio makubwa ambayo Simba imeweza kuyafikia, ikiwa ni moja ya vitu pia ambavyo kwa kiasi kikubwa kila mtu anatamani kuweza kuona ama kushuhudia ya mafanikio ambayo yanazungumzwa. Mafanikio ambayo Simba imefanikiwa kuwa nayo ni pamoja na utulivu, hali halisi ya kile kinachoendelea kwa sasa hivi, lakini pia kinachoendelea ikiwa ni pamoja na kuwa na viwanja vyake viwili vya nyasi bandia, mazingira ya club, ulipaji wa mishahara, lakini pia mabadiliko ambayo yaliweza kuyachukua kutoka kwenye maeneo mbalimbali. Nazungumzia kuwa kwenye uwekezaji, kitu ambacho kwa kiasi kikubwa imeweza kuleta mabadiliko makubwa kwenye soka la nchini Tanzania, lakini pia kuzionyesha njia klabu zingine mbalimbali ambazo zimeweza kuwa kwenye rada hiyo, ikiwa ni pamoja na kitaalamu, ukiangalia uwezekano wa namna wanavyo manage team, kuiongoza na hata uongozi wake chini ya Senzo ambaye ni mtendaji mkuu. Timu imekuwa katika weledi wa kiasi kikubwa, inaendeshwa kiprofessional na mambo mengine yamekuwa yakienda salama, ambayo kwa kiasi kikubwa ndivyo ambavyo baadhi ya clubs zimeanza kuchukua hatua. Tukiangalia Young Africans inaingia kwenye mabadiliko hivi sasa, ambayo ni moja ya jambo zuri pia, na tunatamani kuona clubs zingine mbalimbali zikichukua hatua kwenye jambo hilo na watu wakijitokeza kwenye soka. Baadhi ya watu zamani walikuwa wanaona soka sio sehemu sahihi ya kuwekeza, wakitafuta biashara zingine na vitu vingine vikubwa vya kuwekeza, kumbe nalo soka lafaa zaidi kuweza kuwekeza. Haya ni moja kati ya malengo makubwa ambayo klabu yoyote barani Afrika itatamani kuweza kufika.
Hii ndio Simba ambayo wengi walitamani kuweza kuishuhudia kwa miaka kadhaa iliyopita, lakini haikufaa, imefaa miaka hii na inatajwa sasa kuwa kwenye klabu 20 bora barani Afrika, sio Afrika Mashariki, barani Afrika, ambayo wenyewe Simba malengo yao ni kuwa kwenye 10 bora kwa miaka mitatu ijayo, yani kwenye hii miaka mitatu sasa ukihesabu waweze kuingia kwenye hiyo rada. Kwa hiyo yote tunasubiri kuweza kuona watafanikishaje, itakuwaje, ni hatua gani watakazozifikia na mengine mbalimbali. Kwa hiyo yote kwa yote, tutaona itakuwaje na hali halisi ya kile kitakachochukua nafasi yetu macho na masikio kuweza kuona uchanganuzi, uchambuzi na mengine mbalimbali. Kama kutakuwa kuna mwendelezo wa zaidi ya hapa, mimi niko tayari kuweza kuja na taarifa hizo. Mimi naitwa Kevin Novati, hii ni Dream Online TV. Hakikisha kwamba una subscribe bana ili kupata taarifa zote hizi, kwani hii ndio sehemu sahihi ya wale wanaopata taarifa zote sahihi zenye uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kwa undani kuhusiana na yote ya kimichezo yanayochukua nafasi katika anga la kitaifa na kimataifa, katika masuala ya kimichezo.
Miezi miwili ya kukaa bila kucheza kutakuwa na athari gani kwako baada ya ligi kurejea?
Kwanza tunamshukuru Mungu tupo watu wazima. Tumeanza mazoezi yetu leo na tumefanya maandalizi mazuri, tumeanza maandalizi mazuri kupitia walimu wetu. Kwa hiyo hicho cha kwanza tunamshukuru Mungu, cha pili kuelekea ligi. Nahisi tunahitaji kuwa na maandalizi mazuri zaidi kwa sababu ukiangalia tumekaa muda mrefu, miezi miwili bila kufanya hii kazi yetu tulizoea kwa muda mrefu. Kwa hiyo kwa kiasi fulani itakuwa kidogo fitness yetu kama timu kwa ujumla, sio moja moja, itakuwa kidogo nahisi imeshuka. Kwa hiyo tunahitaji kufanya kazi kubwa ili tuweze kufanya vizuri kuweza kumalizia ligi yetu.
Morali ya wachezaji ipo vipi katika siku ya kwanza ya mazoezi?
Nimshukuru Mungu kwa hilo kwa sababu ukituangalia hata mazoezini leo tulivyoanza, watu wako kwenye morali nzuri, watu wanafuata maelekezo ya kocha, watu wanajituma ili waweze kupata kile ambacho mwalimu anatupa ili tuweze kupata maandalizi mazuri. Kwa hiyo upande wa morali naamini utakuwa mzuri kama tukiendelea hivi na tukimsikiliza mwalimu wetu tutajiandaa vizuri na tutafanya vizuri.
Una maoni gani kuhusu ligi kucheza katika kituo kimoja?
Mimi siwezi kuingia sana, lakini nahisi husika wataangalia athari na wataangalia faida. Kwa hiyo kwa mimi nahisi sana sana zitawaathiri zile timu ambazo zitalazimishwa kuja kwenye kituo, yani kutakosekana mechi za nyumbani na ugenini. Kwa hiyo wale kama kwa sisi tunacheza da, kwa sisi itakupa advantage kwa sababu tuko nyumbani, lakini kwa timu zile kama zilizokuwa mikoani kidogo kutakuwa kuna tofauti, kwa sababu kuna kucheza nyumbani nyumbani, unajua haijalishi iwe timu ndogo iwe timu kubwa, lakini ukiwa unacheza nyumbani kwako kuwe na mashabiki kusiwe na mashabiki pia ni nyumbani. Kwa hiyo nahisi athari kubwa itakuta sana wale ambao kama nimesikia kitu kitakuwepo Dar au waliokuwepo nje ya Dar ndio watapata athari.
Mechi ya mwisho Simba ilisimama kwa kasi kubwa sana kwa kuifunga Singida. Tutegemee kasi ile ile wakati ligi itakapoanza?
Mimi nahisi maandalizi tu, sio wachezaji, tutapojiweka tayari, tutapomsikiza mwalimu wetu, tukiongeza spirit yetu zaidi kwa ile tulioishia, na Mungu atatusaidia, tutaweza kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kikubwa tunajiandaa kwa kuweza kumalizia mechi zetu zilizobaki za ligi. Pia tunakumbuka kuwa tuna FA, pia tunatakiwa tucheze na Mungu atusaidie tuweze kuchukua pia.
Kucheza bila mashabiki kutakuwa kuna athari gani kwenu?
Kwa sisi kwanza tushazoea kama wachezaji kucheza na mashabiki. Mashabiki wanatupa support kubwa sana. Ukiangalia kuanzia sio mechi za kimataifa tu, kuanzia mechi zetu za hapa nyumbani tukicheza Dar, hata mikoani wanajitokeza kwa wingi. Kwa hiyo itatuathiri kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kuna kitu kitapungua kutoka kwao. Kwa hiyo lakini naamini ndio ishatokea kwa tunatakiwa tujiandae kisaikolojia na tujiweke tayari kupokea hiyo hali, na sina shaka kwa wachezaji tuliokuwepo kuwa wengi ni wachezaji experience, tutaweza kuihandle hii hali na tutaweza kufanya vizuri.
Simba imebakisha mechi 10 tu kumaliza ligi, mechi 4 kuwa mabingwa. Unazitazamaje mechi hizi?
Kwanza michezo itakuwa migumu sana. Kuna timu zinataka kushuka, kuna timu zinataka kusogea juu. Kwa hiyo mechi zitakuwa ngumu, lakini ninachoamini, mimi naamini kwenye maandalizi. Naamini tuna walimu wazuri, watatuandaa vizuri Fitness na kiakili pia, na sisi wenyewe wachezaji tukikaa tukiweka umakini wetu mmoja wetu wa siku zote tunaokuwa nao, naamini tutafanya vizuri, sina shaka.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba, maana wamewamisi sana.
Kwanza nashukuru sana kwa mvua iliyoisha kabla ligi kumalizika, kabla ligi kusimama, wametupa support kubwa sana, tunashukuru sana kwa hilo. Pia tunaomba wasio wanyonge kuwa wao wamekosa kuja uwanjani, tunajua watatamani kuwa na sisi kuweza kutupa sapoti. Kwa hiyo wajisikie tu kama wako uwanjani, wakae katika television zao, wafuate maelekezo watopewa na waamini kuwa sisi tunaenda kupambana kwa ajili ya klabu yetu, pia kwa ajili ya wao kwa kuweza kukosa kufika uwanjani. Kwa kikubwa sisi tutapambana kwa ajili ya timu na wasijisikie wanyonge, waamini sisi pia tuko pamoja na.